Unahisi ni kwa nini na nini chanzo cha vifo vingi huko nchini Marekani, hasa hasa ni kwa mabembe?
Na kwa nini swala la vifo nchini Marekani limekuwa ni jambo la kawaida sana?
Leo tuna habari yenye masikitiko makubwa sana ya kumpoteza kijana wetu afahamikayo kwa majina ya Mkosa Kalala au Mika Simba.
Imesikika kuwa wamefanya ajali walipokuwa njiani, walipokuwa wanatoka kwenye sherehe.
Na kuvutia voice usikilize mwanzo mwisho ilivyokuwa.
Mudosa Kalala alifariki dunia tarehe 29 mwezi wa 9 usiku wa jana huo mida ya saa 1 alipokuwa anatoka kwenye harusi huko Nashville, Tennessee. Alikuwa yeye na marafiki zake na ilikuwa imebakia dakika 45 tu kama taarifa inavyoeleza, ilikuwa imebakia dakika 45 wafike nyumbani, lakini kwa bahati mbaya sana truck iliwagonga kwa nyuma na yeye alikuwa amelala kwenye kiti cha nyuma na mauti yakamkuta. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo ipo. Tunatoa pole kwa familia. Nadhani hii ni pigo kubwa sana na vijana tunazidi kuisha, hivyo tutoe pole sana kwa familia, pole sana kwa Wabondo wote, maana vijana tunazidi kuangamia na vifo vya ajali vimeshakuwa vingi Marekani. Hivyo tu tuendelee kuomba Mungu sana. Kwa hiyo tumempoteza kijana wetu mwingine huyo ambaye anaitwa Mudosa Kalala, na jina la Instagram nimeona hapa anajiita K3 Boy Simba. Tunatoa pole sana kwa familia nzima, pole sana kwa Wabondo Marekani na wote kwa jumla. Tunajipa pole kwa sababu ni kijana bado mdogo, lakini amefariki kwa ajali hiyo mbaya ya gari ya kugongwa na truck kwa nyuma. Tunaendelea kutoa pole.
Miwechi na mihomo lunge. Unuwela uno ubotela mbila aline elombochi ya mboka ya Tennessee bwana Alimasi Anzuruni Zaire. Nili na mengemenge cha bula manga chu saulila babuchona ne babondo bose bale Marekani mzima. Msauwa mwichi utoke anya myetu mboka ya Tennessee lunu lusuku na saa 10 chekolo. Witu mwambaka uchu natuma eyosusanyi mwa mona hao umulumba mena mamudosa Kalala ta ele netu mwambaka wetu uchu atushika lunu lusuku baada ya ajali alotokea meshi bali mumatu a Nashville ya Memphis ibalo kongwa na truck yalo bakonga onuma na ewo bile iti onuma alupata majeraha mamanga mchwe na bibi wale wa hospital. Basi banganga bajaribu byose byawezekana lakini bya utana yola masaa 10 malono lusuku uto mwana ibya kata mtima. Bibyo tulena mwechilungiano twa Tennessee mboka yetu ya Memphis. Mwambaka wetu Mudosa Kalala ale mwana wa numba ya Buchuma Bashingendo na ewe imto wa marehemu Idrisa utwachi ile lunge awa wa Memphis mwechi we nane ununu mwa abinu. Bibyo tushile na mwechilunge na twatenda miomo lunge.